Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili nitaanza kusoma. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone ataitwaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina na Adamu, narudia tena, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya nini? Mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Na wetu kutoka kwenye aina fulani ya maisha na kwenda kwenye maisha mengine mapya. Na niseme wapendwa, haya maneno nakwenda kuyasema, namshukuru Mungu kupitia maharusi yetu wa leo, nitasema na wewe. Kwa nini nasema nitasema na wewe? Hivi hapa bwana harusi wa leo na bibi harusi wa leo, mimi nawapotezea muda. Wao ningetamani waambie, jamani, imeisha, ondokeni zenu hapa. Haya wahusu sana haya mengine. Lakini kwa kuwa ni lazima tusikilize neno la Bwana, naomba nikawe na neno dogo ambalo nimeliita siri ya kuwa na ndoa yenye mafanikio. Ujumbe wangu ni siri ya kuwa na ndoa yenye mafanikio. Siri ya kuwa na ndoa yenye mafanikio. Maandiko ambayo nimesoma hapa yanajaribu kutupa wazo ama picha ya ndoa ya kwanza ambayo tunafahamu aliyeianzisha na kuibariki alikuwa ni Mungu mwenyewe. Hii ndio ndoa ya ajabu. Haikuwa na wapambe, haikuwa na ma-MC, haikuwa na wapiga vigelegele. Maanake Bwana mwenyewe ndiye aliyesimamia vitu vyote. Na kwa kuwa yeye ni Mungu, haikumsumbua. Kwa hiyo vigelegele alikuwa anatoa mwenyewe, vyombo anapiga mwenyewe, anawasimamisha mwenyewe, anawaongoza mwenyewe, kila kitu kilikaa sawa sawa namna hii. Haya maandiko yanajaribu kutupa picha ile ndoa ilikuwa ya aina gani. Moja ya wazo tunaipata kwenye ndoa ya kwanza, inaonekana ilikuwa ni ndoa yenye furaha, kwa sababu inaonekana Mungu katika uumbaji wake alianza kumuumba mwanamume. Huyu mwanaume ameumbwa akapewa kutawala ile bustani, pamoja na kazi nyingine kubatiza majina ya viumbe vyote Mungu alivifanya. Huyu jamaa alikuwa genius. Yule mwanadamu wa kwanza alikuwa genius. Kuwaita viumbe wadudu wote wa porini. Wewe fikiria ukakumbuka hata sisimizi, useme sisimizi. Ukumbuke si kumtofautisha na sisimizi. Huyu jamaa alikuwa genius mno. Akaita kwa majina wale viumbe wote. Alipomaliza, Mungu katika hekima yake anamwangalia Adamu, akagundua yule brother ana matatizo. Huyu ndugu amepungukiwa, hawezi kufanana na tembo. Tembo anaenda kwa miguu minne, tembo na manyama manyama, tembo analipua refu refu, hafanani na huyu. Akamwangalia nyati, nyati ana mapembe yamekaa namna ile, wakati Adamu hanaga pembe. Akaona huyu hatoshi. Akaangalia viumbe wote, hakuona wa kufanana na Adamu. Hekima ya Mungu mwenyewe akasema, sasa tufanye tena mtu mwingine ambaye Arudi kukanyaga tena udongo? Hapana. Kwa Mungu Yehova akatumia sayansi ya ajabu. Yeye anafanyaga operation, hahitaji kisu, hahitaji sindano, hahitaji kamba nyingine, hahitaji uzi, hahitaji gundi. Yeye anafanya operation, damu haitoki, anatoa mfupa, mtu afungwe POP. Ndio maana anaitwa Yehova, Mungu mwenye nguvu za ajabu. Anaitwa Mungu huyo. Maandiko anajitahidi kulea hapa, kumbe brother, ubavu uko kwa kina Sanga Makete. Mungu mwache Mungu, sayansi yake ajabu. Anaweka ubavu mwingine Makete, mwingine Mbeya, halafu natoka kwenye makabila tofauti tofauti. Okenga no Sakwa huina hui, lakini Yehova ndio kazi yake. Okenga no Sakwa huina hui, ikawaje ndio hivyo. Mungu akalaza kwa Adamu. Adamu usingizi umemkamata sha, amelala kachomoa. Biblia inasema akajaza jaza manyama. Kwa wamama mjue manyama yenu ni ya wababa. Biblia inatuambia Adamu akaamka, anaona pana kamtu kako hapa. Bwana, nilipokuwa nagawa majina huyu hakuwepo. Kuangalia vizuri, wanyama wengi wengi wote wana miguu minne minne. Hata kamnyama ka aina gani kana miguu miwili, tena kanafanana na mimi, mikono kama mimi, tembea kama mimi, tumacho kama mimi, ongea kama mimi, ni kanyama kasampo gani? Adamu kuangalia vizuri, maandiko yanasema ufunuo ukamjia. Huyu sio sawa na nguruwe, huyu sio sawa na nyati, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Na jina likaja pale pale. Sasa huyu hataitwa tembo, hataitwa nguruwe, huyu ataitwa mwanamke. Adamu akaona huyu aitwa mwanamke. Yale maneno ya kuyasoma yanaonyesha furaha aliyokuwa nayo Adamu. Anapotoa lile jina anatofautisha na viumbe wengine wote. Huyu hawezi kuwa kama tembo huyu. Huyu ni sehemu ya mifupa. Huyu ni sehemu ya nyama yangu. Huyu ni ubavu wangu huyu. Na ndio maana mwanaume ambaye anasumbua mke wake hayuko sawa. Ndio, hauko sawa. Nasema hauko sawa. Na ninasema kwa nguvu kwa sababu ninajua nitakukuta wapi wewe. Leo kanikamatia given uko mbele yangu na kuchinja hapa hapa. Tumalizane hapa hapa. Maana tukiachana sina uhakika tutakutana lini. Maana hii ikishatoka hairudi tena. Ni msaidizi wako, ni muwezeshaji wako. Sasa unawashangaa wako baba wengine ni wa ajabu. Anamnyanyasa mke wake, anamfanya tambara la deki. Nikwambie brother, ni mshauri wa bure. Anaweza akakuondoa duniani mke wako, halafu na kesi mahakamani anashinda. Hujanielewa? Kama kuna mtu atakayekuwa kuwa rafiki yako ni mkeo. Ndio. Kama kuna mtu atakayekuwa kujipendekeza kwake ni mkeo. Hatima ya maisha yako imekamatwa na yeye, ameishika yeye, maana ndiye anayekufahamu, ndiye anayekuelewa. Anaweza kaweka ya panya ukaondoka brother. Narudia tena, anaweza kaweka ya panya unaondoka brother, na ukisha kuondoka watakuja polisi. Mtuhumiwa namba moja ni mke, watamuweka lock up. Hafungwi mtu kwa lock up, ile na hatua kwenda kwenye vyombo vya sheria. Kwenye sheria atafika. Ni kweli mtukufu wa kini, huyu ni mume wangu tena wa ndoa, na wamama wanavyojua kutengeneza machozi, anaongea alafu analia mwenyewe, yaani yeye ndiye anayeongea. Basi akaniacha mimi na mke na watoto, tunaendelea kula pale mezani. Yeye akaenda kujipumzisha chumbani. Nimeenda anaenda kujipumzisha chumbani, sisi tumekula tumekula tumeshiba, watoto wanakwenda kwenye vyumba vyao na mimi niende chumbani kwa mwenzangu. Nafika pale chumbani anakoroma mheshimiwa. Tafuta gari, ndio hapo tunapeleka hospitali, ndio hapo sasa Mungu amempenda zaidi. Nataka nikwambie kila siku, hutaamka kujitetea kwamba mtukufu wa dini mwongo, nilikula ugali wake, haipo Wakati jua linapunga, Mungu baba yao alikuwa anawatembelea. Mungu alikuwa anakwenda kufanya fellowship nao, alikuwa anakwenda kwenye ibada pamoja nao. Adamu alikuwa na ujuzi wa kiroho, alikuwa anajua hatua za Yehova anapokwenda. Hii sauti ni ya Mungu, huyo ni upepo ni wa Mungu, hiki kinachokuja Mungu yuko ndani. Adamu sasa jioni akasikia kile kishindo cha Mungu anakuja. Adamu akatoroka, akakimbia yeye na mke wake huko vichakani, wakajificha. Wamekaa huko wako uchi. Yehova anaenda mahali wanakutanaga, anakuta Adamu hayupo, Eva hayupo, wamekwenda wapi? Mungu akaamua kuita, Adamu uko wapi? Adamu mwanangu uko wapi? Adamu anasema niko huku mzee, nimejificha. Wewe mwanangu unasemaje? Niko huku baba, nimejificha. Nini kimetokea? Nimeona niko uchi. Swali la Yehova ni jepesi, umekula lile tunda? Na yeye huyu jamaa hanyoshi maelezo. Nafikiri na sisi tumekopi hapo. Mtu swali la jibu la ndio anaanza maelezo, jibu la ndio anaanza maelezo. Inaonekana ilianzia hapa. Hili swali Mungu ameuliza Adamu, umekula lile tunda? Yeye anasema ah, baba mheshimiwa, unajua Biblia inatuambia, inatuonyesha Adamu akatupa lawama kwa mke wake. Anasema huyu mwanamke uliyenipa, huyo mwanamke uliyeniletea amenisababishia matatizo, amenisababishia mgogoro, amenisababishia laana. Hiyo sentensi tunayoisoma hatukuwepo kwenye mazungumzo yao, lakini inatupa picha. Inaonekana Adamu kwenye utetezi wake anamlaumu Mungu. Kwa nini ulinipa mwanamke huyu? Kwa nini ulinipa mama huyu? Mimi nilikuwa na kiroho safi, mimi nilikuwa natembea na wewe, mimi nilikuwa naishi na wewe vizuri. Leo umeniletea mama huyu ananisababishia shida. Na mimi nataka nikwambie rafiki, Mungu hajawahi tengeneza shida. Shida ni wewe unapoamua kukengeuka kwenye njia zake. Ndio shida inaanzia hapo. Mungu aliposikia vile, anamuuliza Eva, mwanangu Eva, imekuwaje? Eva na yeye hanyoshi maelezo kwamba si nilienda kuokota kuni, sio alikuwa anaenda kutafuta maji, sio alikuwa anaenda kufanya nini. Wakakutana na mzee huyo, mzee nani huyo? Unamfahamu yule mzee? Akampiga Kiswahili. Na shetani tabia yake ni moja, siku zote anapoongea na mtu hujenga, hutengeneza, hupaka vanishi kitu anachokuonyesha. Na ndio maana nguvu ya dhambi kabla haijatendwa inavutia, inashawishi, ina ladha kuiangalia, tamu kuisikiliza, inavuta uisogelee, lakini ukishatenda ni chungu kuliko pakanga. Eva alivutwa kwa tunda lile, alishawishika kwa rangi ya tunda lile, alipolila akashangaa maumivu yake ni mara tano ya ladha aliyoipata. Na ndio maana viwango vinahitajika, viwango vinahitajika. Rangi kwa rangi yake haijawahi kumwacha mtu salama. Rangi kwa mapambo yake haijawahi kumwacha mtu salama. Ukisha ikutugusa inakupeleka pabaya. Hali ya ndoa ikaingia shida. Sasa hii lugha inayotumika hapa kwenye sura ya 3 inatuonyesha ile ndoa sasa iko matatani. Unaposema mwanamke huyu, hivi watu wako salama ndani? Tengeneza picha ya mazingira hayo mazungumzo. Hatukuwepo kwenye kile kikao cha Mungu, Adamu na Eva, lakini tunapata wazo la mwandishi. Anatupa picha ya hali ya ndoa ilivyokuwa. Anaposema mwanamke huyu, hiyo ni lugha ya lawama. Maana huyu mwanamke kanikosesha. Na wewe Mungu ulikosea kidogo, ulinipaje mwanamke huyu? Ukaandike nini siri ya ndoa ili iwe na amani? Ndoa yoyote ili iwe salama, ndoa yoyote iwe na amani, ndoa yoyote iwe na mafanikio, ni lazima iwe na ushirika na Mungu. Nafikiri hujanielewa. Ndoa yoyote ili iwe salama, iwe na amani, lazima iwe na ushirika na Mungu. Tumeona kitabu cha Mwanzo, Adamu kabla hajaanguka, akiwa na ushirika na Yehova, akiwa na ushirika na Mungu, mke wake hakumuona. Alimuona mke wake ni rafiki yake, alimuona rafiki yake ni best friend wake, alimuona ni jamaa yake wa karibu. Lakini alipopoteza network kwa Yehova, migogoro ikainuka. Baba Askofu, kuna ndoa ziko hapa asubuhi ya leo zinapumulia mashine.
Ziko humu. Mama nani, usiangalie pembeni, niangalie na mimi sikuogopi. Wewe si unafahamu? Wewe si unajua kile naongea? Wewe si ni shahidi? Ndio. Ndio. Yaani niangalie tu, si unajua? Ni lazima kila mwanandoa atimize wajibu wake. Hata kama nikasirika, ndio mimi mhubiri wa leo. Nasema lazima kila mhusika atimize wajibu wake. Yes. Mungu alipotengeneza ndoa, kila mtu alimpa wajibu. Kila mtu alimpa cha kufanya. Kila mtu alimpa nini afanye ili mambo yaende sawa sawa. Ndoa ni sawa na gari barabarani. Ili kusitokee ajali, fuata sheria na alama za barabarani. Ndio barabara itakuwa salama. Lakini kama kuna madereva wazembe, hataki kuzingatia sheria, hataki kuzingatia kanuni, hataki kuzingatia maelekezo ya barabarani, utasababisha ajali. Utatuulia watu wetu, utaua nguvu kazi ya taifa, utatupunguzia washirika kanisani kwa sababu ya uendeshaji wako wa hovyo. Na kwenye ndoa vivyo hivyo, yaani ili ndoa iwe salama. Najua kanisa lenye afya ni kanisa lenye ndoa zilizotulia. Ndio, kanisa lenye afya ni kanisa lenye ndoa zilizotulia. Hilo ndio kanisa lenye afya. Lakini kuna ndoa ziko zingine imetumbuka tairi, nyingine imekata bearing, nyingine imekata center bolt. Ikikata center bolt, unajua inapokuwa gari inakwenda namna ile, haifuati sheria. Jamaa yuko kwenye saidia kabisa, kile kilichopiga namna ile kwa naleta ajali, naleta shida. Na kwenye ndoa tunasema lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Mwanaume, wajibu wako ni nini? Wewe ni kichwa. Mwanaume ni uwezo wa kutatua changamoto za familia. Ndio, mwanaume ni nguvu ya kutatua changamoto za familia. Imani zetu hizi za Kipentekoste wanasema njoo tuombe. Sawa, tunaomba. Sio kila kitu cha kuomba. Yako mambo ya kuomba, yako mambo ya kufanya. Ndio, hujasoma vizuri maandiko. Mwandishi wa kitabu cha Torati anasema kila utakalotia mkono. Hivi mnaelewa nini iliyoandikwa pale? Hajasema kila utakachoomba. Kila utakalotia mkono mimi nitabariki. Mwanaume mzima na ndevu anaamka asubuhi, yuko barabarani pale, imelala hapa, imelala hapa, nimekuoa, nimegeuza mchezo, stop here. Mwanaume na ndevu huyo, ana mke, ana watoto, yuko kucheza bao, muda wa uzalishaji. Hivi ulizaliwa miezi 9 au ilikuwa 4.5 wewe? Maana kuna watu wengine ni waajabu kabisa. Yaani utadhani alizaliwa miezi 4. Mwanaume na ndevu kabisa, alimbao achezi bao. Igoneleki, igoneleki, nimegeuza. So wajue sana. Oko simindefu kabisa. Isisimuka pawosiku wiki na mabao. Alenodala, alenabana, iki nelibao. Hivi sikotoso bwana. Baba Askofu, nitawakuta wapi akina Sanga? Leo Mungu kawatia mikononi mwangu. Nimalizane nao hapa. Maana tukiachana hatutakutana. Leo ni kama ajali. Saa 12 asubuhi ni muda wa kazi. Tai inaanzia saa 8 kwenda kanisani. Ndio. Ndio. Hapo hiyo ndio inakuwa baraka hata kanisani. Sasa kama mwanaume hafanyi kazi, anakuja kanisani Jumapili, ni mzigo wa kanisa. Wanasema sadaka ya ujenzi, anapisha utafikiri trafiki wa nane nane. Sadaka ya maendeleo, sadaka ya shukrani. Wewe baba nani? Nani kakuajiri kuwa trafiki wa kanisa hili? Sisi hatunaga ajali hapa. Kwa nini anapisha? Hana kazi. Kazi asikudanganye mtu. Fedha hazihitaji maombi, zinahitaji mkono wenye bidii, mkono wa kazi.
Ya kupaka humu shilingi 200, kamata 5,000. Utamwona mama anatabasamu mwenyewe, hujamchekesha anacheka mwenyewe. Unakuja umetoka ulikotoka, utasikia karibu friend, karibu given, karibu give, karibu give, hapo give, karibu give. Sasa sikia, mama anakuita kwa majina yenu, anakuita kwa majina ya ukoo, kwa sababu ni mwanaume unayejitambua, unatimiza wajibu wako. Ishu fumile ufumile olilimonji nyene ase ase. Sasa watu wa mama wanaitwa mama wa nyumbani. Sijajua amesoma kitabu gani, sijajua ni ufunuo gani, sijajua ni maarifa gani yaliyoshuka, anaitwa mama wa nyumbani. Haleluya! Hiyo ndoa itasumbua, hiyo ndoa italeta shida. Anaamka huyu mwanamke asubuhi saa 12 ameamka, anaanza shughuli. Baba, hela ya kiberiti nilisahau, hela ya stiki nilisahau, hela ya jiwe la kusugulia magagana nilisahau, hela ya maandazi nilisahau, hela ya bajia. Hivi huyo mwanaume ni benki yeye? Ni CRDB yeye? Yaani mama hana aibu, anaomba kwa huyo mwanaume kila kinachoitwa cha kuombwa, mpaka mwanaume sasa anaona kero. Ili mwanaume awe salama, inabidi na yeye aongeze volume ya sauti. Ndio shida inaanzia hapo. Mungu gani uanzeje kwenda, halafu tu ukijitia moyo kwa maombi, Baba Mtakatifu nitangulie sasa, sina hela ya maharage sasa, nafanyaje? Naenda hivyo hivyo, hata kama amekasirika hivyo hivyo, nabaki hivyo hivyo, naomba hela ya magari, hela ya maharage. Wewe wewe mwanamke wenzako, alafu anaingia kwenye simu anaminya minya minya. Shida inaanzia hapo. Lakini unaonaje ungekuwa mwanamke wa Mithali 31? Unaonaje ungekuwa mama wa Mithali 31? Mithali 31 inasema, inataja sifa za mwanamke mwenye uwezo wa kuitetea nyumba yake. Huyu ndiye mwanamke tunayemhitaji, ambaye usiku haujaisha ameshachomoka. Maana kuna wanawake analala utafikiri mjusi, wenzake waliamka saa 12, yeye bado yuko kwenye blanketi. Ni saa 9 saa 2 yuko kwenye blanketi, saa 3 yuko kwenye blanketi, saa 4 yuko kwenye blanketi. Wewe mama nani? Vipi kama toka toka kajua huko? Huyu tunasema ni mwanamke mzigo. Na mimi nasema kwako mama nani, fikiria kidogo ndoa yako kinachosumbua. Sio ombaomba wewe, umekuwa Tanzania one, unaomba mpaka hela ya Brazil, mpaka hela ya kanguo kadogo, na yenyewe bila aibu imetatuka. Wapi mama nani? Hapana, hiyo haikubaliki. Ndio shida ya ndoa iko hapa. Mithali anasema mwanamke yule hutia mikono yake kusokota, hutia mikono yake kusokota, anajishughulisha. Umeshindwa kupika vibajia, umeshindwa kuuza nyanya, umeshindwa hata mkaa, umeshindwa hata kufuga kuku za kienyeji. Atajitafutia wapenzi mwenyewe huko nje, atajitafutia wapenzi mwenyewe. Jioni anajirudia mwenyewe akitaka mayai yako. Sura inakupa mume, sura inakupa mume, lakini sura haidumishi ndoa. Sura haifanyi ndoa ikadumu. Kwa hiyo ndoa nyingi wamama kibarua. Mithali anasema